آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحbihi حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwafikisha kuwa leo hii tuko katika viwanja hivi tukiendeleza mfululizo wa hadhara za kumwadhimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunamwombea atukubalie tuliyoyafanya hapa yote ayakubali, walioandaa wakatoa gharama zao na muda wao na fikra zao, basi Mwenyezi Mungu awalipe kwa amali yao hii, lakini aifanye kuwa ni sababu ya kufungukiwa mambo yao ya kidunia wao na sisi, lakini pia iwe ni sababu ya kufaulu akhera. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu atupe siri ya hadhara hizi. Hizi ni hadhara ambazo zina siri zake, asirari zinazopatikana humu ni kubwa sana. Kwa vitu kama hivi wamepanda waliopanda, lakini sharti upate taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kikubwa sana ni ikhlas. Ikhlasi ndiyo roho ya kila kitu katika dini, sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema akiwazungumza Bani Israil ahlul kitab, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu din, hawakuamrishwa ila kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kumtakashia yeye ibada. Ibada zote wazifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na fadhili alizotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba mambo ambayo katika asli si ibada, ukiyafanya pia kwa ikhlasi wapata thawabu. Ta'dilu baina al-ithnaini sadaqa wa tu'inu rajula ala dabbatihi sadaqa wa tahmiluhu alayhi sadaqa. Kufanya uadilifu kati ya watu wawili, ukawahukumu watu wawili ukafanya uadilifu ni sadaka. Ukamsaidia mtu juu ya mnyama wake, ukabeba mzigo ukaubandika pale juu, ni sadaka. Kila ambacho mtu unakifanya unaweza ukapata fadhili za sadaka, lakini fadhili hizi hazipatikani bure. Fadhili hizi zinapatikana kutokana na nia, ukafanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mambo haya ya kheri haya tunaofanya haya, kuitana, hakuna linalotukusanya ila tuje tusome Qur'an. Tukimaliza kusoma Qur'an, tumsalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukumbushane mwenendo, sera, kuzaliwa, tabia Za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu mwisho wa yote tupeane mauidha, tukumbushane mawili matatu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na ametukataza. Alafu ikafuatia na watu kupeana, kulishana chakula, moja katika ibada kubwa sana. Yote hayo yakawa yanafanyika katika vikao kama hivi. Yaani ni kitu kidogo tu ndicho kilichobaki, na naamini kipo ikhlas. Naamini kwamba sote tunaofanya hizi shughuli tukaziandaa, tunaandaa mukhlisina kwa kutaka thawabu, kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini na tunaohudhuria nasi pia, sio wanaoandaa tu, na sisi tunaoacha manyumba yetu tukaja huku pia tukayafanya haya kwa ikhlasi, malipo yake ni makubwa. Na faida ya amali iliyo na ikhlas ni kupatikana asrari za amali ile. Amali zote zina siri, kuanzia zile alizoziwajibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zote zinazo faida zinazopatikana ndani yake. Swala ni wajibu, sio? Lakini swala pamoja na kuwa ni wajibu, unaifanya kwa ajili ya kutekeleza amrisho la Mwenyezi Mungu, usije ukamkhalifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alilokuamrisha. Lakini pia ndani ya swala yapo matokeo ya mtu kuswali vilivyo na kuswali kwa ikhlas. Katika aya ile Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, utlu ma uhiya ilaika min alkitabi wa aqimi salata inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Soma kile ambacho umejuzwa na Mola wako kwa wahi, nacho ni kitabu, nasimamisha swala. Kwa nini? Inna salata, ameleta inna hapa. Faida ya kuleta inna mahali ambapo hapana inkari wala hapana taradudi ni kwamba haya maneno haya yanakuja ndiyo hasa hikima ya hii amri iliyotangulia, kana kwamba kuna swala. Kwa nini nisimamishe swala? Wa nuzila ghairu lmutaraddidi manzilata almutaraddidi, asiyekuwa mutaraddidi kawekwa mahali kwa mutaraddidi kwa kukadiria hiyo swali, ndio ikaletwa inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakataza mambo machafu, inakataza yale mambo yanayokatazwa na yanayokanushwa. Ndio maana waambiwa kuswali Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo katika faida za swala, mbali ya kwamba unapata malipo, mbali ya kwamba unasamehewa dhambi, asalawatu lkhams waljumuatu ila aljumaa wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahum, swala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, ni vyenye kufuta dhambi zilizo kati yao. Mara kati ya swala na swala dhambi zinafutwa ulizofanya kati ya dhuhuri na alasri, ulizofanya kati ya alasri na magharibi. Mbali ya kusamehewa dhambi huko, lakini kama ukiswali vilivyo, ile swala inakukataza wewe kuasi. Hiyo itakuwa ni siri inayopatikana ndani ya nini? Ndani ya swala. Na hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akisema Muhammadur Rasulullah Alladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffari ruhamau bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud. Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu na wale ambao wako pamoja naye wale ashiddau ala al-kuffari, ni wenye nguvu juu ya makafiri, lakini ruhamau baina, ni wenye kuhurumiana kati yao. Asema tarahu, utawaona rukaan, hali ya kuwa ni wenye kuswali, sujada, rukaan sujada, utaona hali ya kuwa ni wenye kuswali. Imetajwa rukui na sijda ambayo ni baadhi ya swala na ni nguzo muhimu katika swala, ni nguzo muhimu zinazotofautisha swala na isiyokuwa swala. Swala jeneza haina rukui wala sijda, sio ina kisimamo tu. Unaweza ukakaa kitako ukafanya adhkari mbalimbali, umekaa lakini rukui kusujudi, eh? Lakini swala ndio ina nguzo mbili hizi muhimu kuliko nyingine. Kwa hiyo hapa pakawa pana dhikrul baadhi wa iradatu alkulli. Baadhi hii iliyotajwa ni ile iliyo muhimu. Kwa sema utawaona wanaswali hawa Muhammad na sahaba zake hali ya kuwa wanataka fadhili za Mwenyezi Mungu kutoka kwa Mwenyezi Mungu na radhi zake. Alama yake ni katika nyuso zao kutokana na nini? Athari sujudi. Mtu anayeswali uso wake unakuwa na nuru, uso wake unamuonyesha kwamba ni katika watu wema. Hii ni katika asrari za swala. Lakini hata ile aliposema tarahum rukaan sujada yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, nini aliposema ashidau ala kufari ruhamau bainahum, vilikuwa ni ashidau, ni wenye nguvu na ni ruhamau kati yao, pia ni kwa sababu ya hii tarahum rukaan sujada. Kwa amali njema zote zina siri na zina faida zake na malipo yake anayoyapata mtu. Lakini siri ya mikusanyiko hii ni kumshika vizuri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Iwapo wewe utakuwa ni mhudhuriaji wa hadhara za maulidi kwa ikhlasi, hasa kwa kumtakashania kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wako ni mwandaaji wa hadhara za maulidi kwa ikhlasi, kwa ajili ya kumwadhimisha Mtume wa Mwenyezi Mungu na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, basi wewe katika mambo utakayoyapata, katika zawadi utakazozipata kutoka kwa Mola wako kwa amali yako hiyo, ni kujazwa mahaba ya kweli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ukijazwa mahaba ya kweli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi wewe cha kwanza kutengemaa ni tabia zako baada ya kusafika moyo wako. Sasa mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hawezi kukaa mahala pachafu. Kwamba wewe wampenda kweli Mtume, lakini moyo wako ni mchafu, moyo wako umejaa hasad, moyo wako umejaa kiburi, moyo wako umejaa mifundo, moyo wako umejaa bughudha, moyo wako umejaa riaa, moyo wako umejaa kila aina ya yale yasiyotakiwa kufanya. Hilo haliwezekani. Akiingia Mtume sallallahu alayhi wasallam, vingine vyote vinatoka. Lazim lake utakuwa ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna utakalofanya ila analoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyakati zako zote utakuwa mtu wa muraqaba, wa kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila unalotaka kufanya, kwa kila unalotaka kusema, kwa kila lile ambalo linakuwa mbele ya macho yako, lazima Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa mbele ya utashi wako. Kwa ala kulli hali ni ikhlas.
Ikhlasi ndio kitu kitakachotupa faida kubwa ya hii mikusanyiko. Siri ya hii mikusanyiko tunaipata ndani ya ikhlasi. Tupambaneni na ikhlasi tu, na ikhlasi inataka mujahada. Kwanza lazima upigane na nafsi yako. Nafsi ndio kitu cha kwanza kupambana nacho ukiitaka hasa ikhlasi. Sababu nafsi, inna nafsa la ammaratun bisu, katika sayiati ambazo nafsi inapelekea kwenye hayo ni wewe kila unalolifanya kulitakia maslahi ya nafsi yako ya duniani, ni wewe kujionyesha, onekane kwamba wewe bora. Ndio ilivyo nafsi, na mengine ambayo ni munafi, ni yenye kukanushana na mambo ya kiakhira. Kwa kitu kikubwa sana tunachotakiwa ndugu zangu Waislamu kupambana nacho, cha kwanza kabisa ni kuzisafisha nafsi zetu, nyoyo zetu. Tunapotamka nafsi, nafsi inakuja kwa maana nyingi na huwa pia kwa maana ya moyo. Kwa hiyo hapa ninachokusudia, tutakashe nyoyo zetu. Nyoyo zikiwa safi, basi kila kile tunachokitaka tutakiingiza. Cha kwanza kikiwa ni ikhlasi. Najikuta kwamba wewe ikhlasi yako haiishii kwenye swala tunasoma, bali ikhlasi yako inaenda hata vile ukikutana na mwenzako ukitabasamu, pia utakuwa unatabasamu kwa kutaka radhi za Mungu. Si ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, atalka akhaka biwajhi taliq, kukutana na ndugu yako kwa uso mkunjufu ni katika amali njema, sio? Basi utajikuta hata ukichekeana na mtu unachekeana naye lillahi, hata pale ambapo mwenzako amekuwa na tatizo ukimsaidia lillahi. Maanake masaidiana sana wakati mwingine, lakini bila ikhlasi. Kumsaidia aone kwamba na wewe naye ni mwenzake. Tunaweza hudhuriana pia kwenye hadhara kama hizi, ili fulani anione, aone kwamba mimi bwana nimeitika, nimekwenda, na yeye nikifanya ya kwangu aje. Ni kweli bila kuendea wenzio hutoendewa, lakini eka mbele ikhlasi kwamba ninakwenda kwenye hadhara ile aliyoiandaa yule nikapate thawabu, na mimi nitaandaa ya kwangu nipate thawabu, nitamuita ili apate fadhili za kumsalia Mtume nipate thawabu. Yaani tuzunguke huku kwamba kikubwa tunachotaka ni thawabu, ni radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno na kuyatenda na kutendwa na kuyawacha na kuyawacha. Kamanu billah wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.